إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.
Sallallahu alayhi wasallam.
أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote kupotosha, na yote aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe anaweza kumuongoza. Imani itakayomsaidia Muislamu ni pale ataishi akiamini, akikiri ya kwamba hakuna paseko kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kunako ibada, akafikia pia kufa imani yake ikiwa hivyo. Tunamwomba Allah atupe mwisho uliokuwa mwema.
Amin.
Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha, tuache jeuri, tuache kiburi, tuache kujinyanyua, tuache kudharau wengine, tuache kujiona kama sisi ni bora kuliko wengine. Haina haja ya mtu kumnafikia mwingine, haina haja ya mtu kumdharau mwingine. Wakati umetuficha mengi sana, wakati unayabadili mengi sana. Unaweza kuwa leo na afya njema, ya kesho au ya juu ikabadilika ghafla. Unaweza kuwa leo na cheo, ya baadaye au ya juu ukakipoteza cheo chako. Na unaweza kuwa leo uko kabwela, ya baadaye au ya juu ukawa mheshimiwa. Unaweza kuwa uko hai leo, ya baadaye ya juu kifo kikakuchukua. Unaweza kuwa uko fakiri maskini leo, ya baadaye huyajui ukawa tajiri. Na unaweza kuwa tajiri leo, ya baadaye huyajui ukawa maskini. Allah anafanya anachotaka na Allah anageuza anayotaka, anamuinua na kumpandisha cheo mtakaye, anamshusha na kumdhalilisha amtakaye. Kwake Allah kheri zote hutoka kwake, na Allah hampangii mja wake lilikuwa libaya. Hata kama kwenye fahamu yako na macho yako utaliona ni libaya kwa kuwa alikuridhisha, lakini Allah anapokupangia kuna hikma ndani yake. Kuna wale Allah anawajalia wanaidiriki hikma ile na wanaelewa kwamba huu mtihani ulionipata kwangu ni neema, na kuna wengine mpaka anafikia kufa, Allah hampi kabuli na ufumbuzi wa kufungua kuelewa kwamba majaribio aliyomjaribu Allah kwake ilikuwa ni kheri. Lakini Mtume ametufunza tuamini kwamba washarru laisa ilayhi, shari haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hata kama kwenye jambo lako macho yako utaliona kuwa ni shari, lakini sio shari. Allah anatupenda zaidi ya gisi tunavyojipenda. Allah anatujua zaidi ya gisi tunavyojijua. Kimbia unavyotaka, ondoa sauti lako unavyotaka, jinyanyue unavyotaka, dharau wengine unavyotaka, lakini tambua vyema ya kwamba hayatokufaa isipokuwa yale ambayo umeyabeba ndani ya nafsi yako. Na Allah hatizami uwinje wako, lakini Allah anatizama undani wako. Allah subhanahu wa ta'ala hadanganyi. Allah subhanahu wa ta'ala hasondeki. Binadamu unaweza kuwadanganya wakakuzania wewe ni mwema, kumbe ukawa ni mbaya. Binadamu unaweza kuwadanganya wakakuzania wewe ni mkarimu, kumbe ukawa ni tapeli unataka kuibia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hadanganyi wala hasondeki. In tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah, sawa myafiche mliyobeba katika vifua vyenu au myaweke wazi, Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala Tutayatafuta, tukijaliwa tutayapata kwa kutumia njia mbili peke yake, hakuna ya tatu. Tutende tunachokitenda kwa ajili yake, ikhlas, na tutende tunachokitenda kwa ajili yake kwa njia aliyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutabaa. Sharti hizo mbili ukizieneza, umekitenda kwa ajili ya Mungu na umekitenda kama gisi sheria ya dini, kama gisi Mtume, kama gisi sunna imeelekeza, Mungu anapokea, ndio utapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala pepo yake Mwenyezi Mungu. Ama ya duniani unaweza kupata hata kwa kuiba, unaweza kuyapata hata kwa kudanganya, unaweza kuyapata hata kwa kutapeli wengine, lakini utayapeleka wapi? Kusanya unavyojua, mwisho wake ni nini? Utayaacha duniani. Ndiyo maana unapokuwa unatafuta unayotafuta katika dunia yako, ukipata mshukuru Mola wako, na kama haukupata mshukuru Mola wako, kwa sababu inawezekana ikawa ni kheri kwako wewe. Chokesha mwili wako, isitokee hata mara moja ukachokesha nafsi yako ukakosa, alafu ukaanza kutafakari na kukosa usingizi. Kwa nini sikupata? Kwa nini nakosa? Nachelewa wapi? Kwa nini? Kwa nini? Achana na hii kwa nini, kwa nini. Ukienda kwa nini, kwa nini, unafungua mlango wa sheitani. Lakini umefanya sababu na haukupata, unasema qadarullahi wa mashaa fa'al, amepanga Mwenyezi Mungu na ametaka nisipate, sikupata. Rejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahsinu dhanna bi rabbik, mzanie Mola wako vizuri, mzanie Mola wako vizuri. Alikuahidi akasema, innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna wepesi. Mzanie Mola wako vizuri. Hautakuwa wewe ndio wa mwisho kuwa na mtihani, haiwezekani. Wewe usikuwa wa mwisho, hapana. Hiyo mtihani utakwisha, na kadiri utaona mtihani unakuwa mkubwa, basi tambua vyema kwamba faraja iko karibu. Mzanie Mola wako vizuri. Ninakuhusia isitokee hata siku moja katika akili yako ukafikiria kumfanyia binadamu kibaya, awe Muislamu au si Muislamu, isikutokee ukafikiria kumfanyia kibaya, isikutokee. Na kuwa mwepesi wa kuwa unasamehe unapokosewa unako makosa, lakini usizubai ukasamehe unapofanyiwa uadui hausameheki. Adui yako ukimsamehe atakumaliza. Ushamjua mtu ni adui, muache akae mbali, ukimsogeza karibu yako atakumaliza. Lakini atakayeteleza, atakayekosea, kosa kama kosa, samehe, mhurumie ili upate huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala.